Jua kwamba uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi unaongozwa na katiba na kanuni. Yale tumekataza yasifanywe, na unyenyekevu wa viongozi wakati wote wa uchaguzi si jambo la mjadala. Na ningependa ifahamike, wana CCM wote tuko vizuri sana. Napenda kuwahakikishia wana CCM wote tuko vizuri sana, na wale wachache ambao wamejaribu jaribu kutujaribu, tutawashangaza, tutawashangaza. Nasema tutawashangaza. Chama hiki mwaka 2016 mkutano wake mkuu maalum mwezi wa 8, alafu halmashauri kuu tarehe 12 na 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2016 kilifanya uamuzi wa kihistoria kufanya mageuzi makubwa kabisa ya chama chetu, mageuzi ya kiuongozi, mageuzi ya kiorganization na mageuzi ya kiutendaji. Kazi kubwa ambayo imefanyika imekirejesha chama chetu kwenye ramani ya siasa na uongozi wa Tanzania. Na ndiyo maana kwa kazi hii kubwa ya mageuzi makubwa katika haya maeneo matatu, mageuzi ya uongozi, leadership transformation, tunataka viongozi waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wanaochukizwa na rushwa. Na kwetu sisi rushwa ni jambo linalokataliwa kimsingi. Sasa ni vizuri wakati mwingine viongozi pia hufundishwa adabu. Tutafundisha watu adabu kipindi hiki, kuweka tu rekodi sawa sawa kwamba walipata kuwapo viongozi kwenye chama hiki waliwakumbusha vikali watu ambao wanashindwa kuelewa utaratibu ni upi. Rai yangu, na nasema rai, sio nakwambia maelekezo, ni rai, kwa sababu unaweza kuwa kwenye hali ya hatari kama wewe ni mgombea wa chama chetu. Endeleeni kuwa watulivu kabisa, ndio nidhamu ya chama, watulivu kabisa. Na kwa kweli tunaruhusu malalamiko, yanaruhusiwa kutolewa, na viongozi wetu wote wa kitaifa wanapokea na tunayapokea kweli kweli. Lakini pia kituo chetu kile cha taarifa za uchaguzi tunapokea, tunazo taarifa nyingi. Nasema kipindi hiki tutawashangaza watu waliodhani business as usual inaendelea kwenye chama hiki. Kwa wana CCM wawe na amani, ushindi mkubwa unakuja.